Nyie mnamsikia shangazi yenu anavyobwata huko?
Ehe. Yaani wabwatie huko huko, hapa ndani asije. Jamani, tuna mambo yetu kibao humu ndani sisi. Kuna mibobo hapa. Wengine tuna mikombe yetu, wengine wabovu.
Hapo kwenye ubovu ndo muhimu siwa. Maana vikikucharukaga we bibi, sisi tunakimbia mbio. Yeye ataweza? Sasa jitia ubavu wa kupigana na wewe. Ndio utakavyombobotwa shingo yake ulete mengine hapa.
Yaani aishie huko uwani jamani. Huku ndani na wazee wapi na wapi jamani? Mbona anakisanga sana yule mama jamani?
Na hivi si ukaacha kubuya ugoro?
Dada mkubwa umeanza. Kwa hiyo anakula ugoro shangazi.
Aka sijasema na wala sijui. Simo. Hey.
Jamani, nyie yote tisa. Binti Msumi leo kawa mdogo kama pilitoni. Hivi ninavyoambia nikaingia kwa tabu kaenda kulala kwa tabu.
Wewe unafikiri ataenda kulala wapi kama sio huko? Na uchawi wake. Baba ashamkataa.
Ila nyeko bisi katuharibia. Unajua alikuwa anaondoka yule. Yaani katuharibia time nyingi kweli yani.
Wewe sio bibi kalala hapo.
Sio yuko. Wewe. Wewe. Yuko huko poa kama mjusi kafiri. Kaja tele.
Hebu mlete hapa.
Aka hiyo kumleta sio kweli. Mtoto mdogo ananyonya huyu. Wewe mama yako anakuita.
Ha? Sasa wewe dada, mtoto wa nini sasa hivi? Mtoto amelala pale. Eh? Kwa hiyo anyanyuke pale aje hapa.
Tukae, hebu toka hapa mwanangu aje kulala. Wewe kalale kule. Jamani, unataka mtoto ajinyonge? Mtoto anakaa nyungua saa zote.
Makubwa. Jamani mzee nalala. Kesho asubuhi naenda kunywa chai kwa mwanangu. Mama mzaa chema. Yaani ukizaa mtoto afukaolewa. Chai kwa mtoto.
Wewe sio unaongea nini wewe? Hivyo ukanywa chai afu unamwacha nani? Yaani hapa mguu wako mguu wetu. Ukibandua mguu wako tumebandika wa kwetu.
Ana kichaa Tena una wazimu sana wewe.
Ho?
Huyo mtoto wako peke yako?
Namshangaa.
Mashavu wetu sote wa kwetu. Tunaenda wote. Una hata unayemwacha hapa. Umeelewa wewe?
Eti linavimba kabisa jana tunaenda kunywa chai kwa mwanangu ni unazaa.
Mtu yoza.
Leo hiyo.
Bibie, hebu njoo huku.
Mama, hebu niache nilale basi.